Yaani kusema ukweli mimi sitaki kusikia mtu aina yoyote anaongea. Mimi ninachokitaka ni talaka yangu tu.
Ila Kendi unajua unakosea. Yaani ni jambo la baraka, lakini wewe unadai talaka. Eh? Hivi unajua unavyodai talaka hadi ardhi inatikisika. Watu wataka kuingia, wataka kutoka kweli?
Sasa mimi niogope nini jamani eh? Huyu mwanaume gani? Nimekuvumilia mishida yako, mikala yako yote. Mpaka umekuwa na wanawake huko nje nimekuvumilia. Lakini wewe kazi ya kunisingizia tu, mara umeingiza bwana ndani, mara sijui wewe jamani kweli Tasha kunisingizia mimi? Wakati mimi ninachojua mwanaume wangu mimi ni wewe tu. Sijawahi kukuchiti Tasha, sijawahi kukufanyia chochote.
Sawa mke wangu, lakini hayo yote mtu yasahau kwanza. Eh? Hata kama nakwambia ulikuwa na mwanaume ndani, nimeambiwa tu na mimi kama mwanaume nimekuwa na wivu na mke wangu, na ndio maana nimekuwa na hasira kama vile. Sawa, sina ushahidi wowote. Basi naomba unisamehe aishe. Unafikia tena habari ya huko, sijui unasema nikupe taraka yako, lakini mke wangu mbona kuwa na hivyo sasa?
Shemeji, unajua sisi wanawake tuking'ang'ania jambo ndio tunataka hivyo hivyo. Wewe mpe tu talaka yake.
Shemeji, mimi nawezaje nikamwacha mke wangu wakati mwenye bado nampenda
Bwana eh?
mke wangu? Hebu angalia, huyu Kiramba ni ndugu yangu mimi, rafiki yangu wa karibu, huyu ni shemeji yangu. Ambaye mambo yetu yote huaga wanakuja hapa tunasolve kwa pamoja matatizo yetu, anatusuluhisha wao wakigombana. Leo hii mke wangu unakuja kuongea maneno ya kipuuzi au mbele yao kweli? Mke wangu, hebu tusameheane aishe tafadhali.
Kwa hiyo Kendi, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe una michepuko, si ndio?
Huo mchepuko umeuona?
Una michepuko wewe?
Uko wapi? Yaani shemeji, mimi sijawahi kuwa na mchepuko, sijawahi kuwa na bwana, na wala sijawahi kumsaliti mimi mume wangu katika maisha yangu yote. Nimempenda kama alivyo na ufukara wake wote huo. Lakini bado mimi kama zumbukuku. Tasha, niandikie talaka yangu niondoke kwako. Sikutaki tena.
Umenisikia Tasha? Unajua wakati mwingine ukiwa na bahati mbaya unaweza ukapanda mahindi ikaota bangi ili mradi tu serikali ipate kukufunga. Lakini pia unatakiwa utambue Tasha kwamba kuyafukia makaa ya moto kwenye majivu hakufanyi huo moto ukazima, zaidi ya kuukoleza. Unatakiwa ujue kwamba hapo riziki yako imefikia mwisho. Haupaswi tena kuendelea kumng'ang'ania Kendi. Unajua hawa wanawake wanapoamua jambo lao, wakisema hawataki, ukilazimisha watakufanya upate maumivu makubwa sana. Mimi najua rafiki yangu nampenda sana mkeo, lakini hapo alipo Kendi yeye hakupendi, hakupendi tena. Mpe talaka yake.
Ndugu zako tu wenyewe wamekushauri mimi uniache. Wewe nani unakataa, eh? Jamani, uko nini unaandiki talaka jamani ukanipa mimi nikaondoka?
Basi Kendi, tufanye hitimisho sasa. Kiramba, shemeji, ili kuweka moyo wangu huru nisipitie haya tena yote ambayo mimi nayapitia, na kwa jinsi ambavyo nyinyi mmeongea na kwa jinsi ninavyomuona mke wangu anavyozungumza, naona kabisa hapa hakuna upendo. Nimekubali, nitaandika talaka kwa Kendi.
Odi. Odi. Karibu dada. Hapa ni nyumbani pa Kai. Mbona nimekukuta wewe? Mwenyewe nimemkuta.
Unamuulizia Kai huyu baba mtoto wangu au kuna Kai mwingine?
Kai baba mtoto wako? Dada, mbona siku leo unanichanganya eh? Bwana hata mpenzi wangu ulivyokuja, mbona dada nilikuwa simu anachokiongea kusema ukweli.
Kipi usichoelewa hapo? Cha ajabu ni nini?
Sikia Kai nikwambie, mimi nimekuja hapa kila kitu hicho niambia mimi nimetekeleza tayari. Nimeshamwomba yule mwanaume talaka na sasa hivi tuko huru kufanya mapenzi yetu.
Unaongea nini wewe? Umetumwa nini mwanamke? Dada samani. Nadhani utakuwa umekosea nyumba. Kuna nyumba kibao huko. Hii sio nyumba sahihi ambayo utakuwa kuja. Kwa sababu hao unaoona mbele yako ni familia yangu. Sasa sijajua unaongea upuuzi gani.
Kai, mbona sielewi nini kinaendelea hapa? Dada, unaongea nini? Yaani imekuwaje unamwambia mume wangu kuwa amekushawishi mpaka umedai talaka? Kai, huyu ni nani yako?
Simfahamu mimi. Ndio kwa mara ya kwanza namuona.
Kai unifahamu kivipi jamani eh? Mbona nibadilika? Umeniambia mwenyewe nidai talaka kwa mume wangu, nimedai. Tuje tuanzishe mahusiano yetu, familia yetu kwa pamoja. Kai, hebu usinifanyie hivyo bwana, mimi nimekuja tuondoke.
Ah, wewe usinishike wewe. Wewe vipi mwanamke wewe? Nikwambie mara ngapi ili uelewe? Unakuwa king'ang'anizi. Nishakwambia sikufahamu. Sasa usichoelewa nini hapo? Mke wangu, naomba usimsikilize mpuuzi huyu. Sijui ni nani, sijui katokea wapi. Dada, labda nikuambie tu kwa upole na kwa utaratibu. Mimi eneo hili sio mwenyeji. Mimi huko nilipokuwepo nilikuwa nimeoa na huyu ndo mke wangu. Kwa hiyo tumehamia hapa hivi karibuni na huyu hapa ni mtoto wangu. Sasa sijajua unamwongelea Kai yupi. Au kuna Kai mwingine unamwongelea ambaye sasa tumfahamu. Eti kwa sababu Kai mimi nina familia yangu ndio hii hapa.
Hapana Kai, Kai hauna familia. Familia yako ni mimi hapa Kai, nimekuja ni Kai tuondoke basi.
Mimi siwezi kuwa familia yako. Kai mimi siwezi kuwa na ngubura kama wewe. Bwana kosa muelewa. Toka nyumbani kwangu hapa.
Sasa Kai, mimi kuhusu mipango yetu, afu mbona unishawishi kwamba niombe talaka kwa mume wangu ambaye tayari una familia yako? Kwa nini lakini? Kwa ulikuwa unanichezea Kai, ulikuwa unipendi. Mimi nimekuja bwana Kai, tuondoke bwana.
Ah, sikiza. Wewe.
Sitaki, tuondoke.
Wewe msikilize, kaa kimya wewe usongee chochote. Naomba uondoke kabla sijakuitia mwizi hapa watu wakaja kufumua. Ondoka.
Kwani Kai unaumwa mpenzi wangu, shida ni nini lakini Kai?
Wewe unaumwa nini huyo? Mke wangu naomba uingie ndani kwanza. Hebu toka.
Kai usinifanyie.
Wewe ondoka wewe. Nisifanyie vile kama nani.
Kai tuondoke.
Toka bana. Wewe vipi wewe? Umetumwa nini? Ah, mke wangu. Ah, pole sana. Na usije tena hapa. Hapa paone kama kituo cha polisi. Mpuzi mkubwa.
Safi kabisa. Mambo yamekwenda mswana.
Asante sana Maalim.
Hongera bwana.
Naam shehe.
Sasa
Mimi niseme jambo limekwenda salama salimina. Lakini kushukuru sana shehe wangu. Unajua mbali ya nyakati ngumu tulizopitia, lakini bado umeendelea kutushika mkono.
nikwambie tu shehe wangu, Muislamu yote anaruhusiwa kuoa hata wake wanne, ila ukiweza kutimiza haja zao. Kwa hiyo wewe unaruhusiwa kuoa wake wanne, sio wewe tu, hata wewe shehe wangu unaruhusiwa kuoa wake wanne.
Mbona mmependeza sana ndugu zangu, mnaenda wapi?
Unajua jambo la heri Mwenyezi Mungu akilibariki, lazima uone watu bwana wamependeza. Kwa hiyo usishangae kuona kwamba tumependeza. Leo ni siku nzuri bwana, siku ya baraka.
Lakini ili nikutoa wasiwasi kupendeza kwetu, mumeo.
Kendi, unacheka tu kuone mcheshi. Kwani hujui kinachoendelea hapa? Ukituangalia tu namna ambavyo tumevaa unajua kwa nini kinachoendelea.
Jamani, sasa mbona mnanipa mafumbo? Mimi sielewi.
Safi sana. Hapo unavyoona muda huu nimetoka kuoa. Kwa hiyo kama ulikuwa uelewi, karibu katika darasa huru sasa.
Hivyo unajua Tasha unanichekesha sana. Yaani mume wa mtu ndani ya lisali moja hili tu mara hii, yaani
Sasa we ambacho uelewi hapo ni nini? Nini hasa kikubwa ambacho uelewi? Au tukurusishe mikono usikie harufu ya pilau?
sikia shemeji nikwambie. Mume wangu, mimi nimekuja tuanzishe tena familia upya kama mwanzo. Sasa unavyoniambia umemuoa nani? Acha kunirusha roho bwana.
Kendi, ngoja nikwambie jambo moja. Yaani hilo neno la kutamka kwamba mimi kuniita mimi mume wako, hilo ni kosa kubwa sana ambalo unalifanya.
Sana sana sana.
Kiasi kwamba huruhusiwi wewe kuniita mimi mumeo. Kwa maana ulishaomba talaka na nimekupatia. Na mimi nimeshaoa mke mwingine, kwa wewe sio mke wangu tena.
Yaani talaka gani ambayo unaizungumzia wewe? Mimi talaka sikusoma.
Hata kama hujasoma kisheria ya dini, ukishapewa talaka tu leo hii, sio tena mume wako.
Wewe si ndio uliopokea? Kama ulishapokea maamuzi ya kusoma utaamua wewe. Sasa nenda kasome.
Sikia mume wangu Tasha. Yaani mimi bado nakupenda. Yote nilofanya yaani mume wangu mimi naomba tuanzishe familia yetu upya mwanzo kama.
Ah, kelele bwana wewe. Wewe mpumbavu nini? Wewe uanze familia na mimi? Wewe si una mimi sina maana na ukanikataa ukaenda kwa wengine. Nenda, toka bwana wewe. Ananipotezea muda mimi. Kilamba, mwambie aondoke huyu vipi?
Ngoja Tasha. Na siri kubwa sana katika moyo wangu. Kwanza naomba nitangulize msamaha babangu. Leo naomba nikwambie kitu ambacho nimekihifadhi kwa muda mrefu.
Wewe una siri gani?
Kaa kimya. Sio Tasha wewe. Baba, narudia tena, naomba radhi. Huyu Kendi huyu kwa macho yangu, kama ningesubutu siku ile kukuacha wewe ufike nyumbani, huyu ungemuua. Kwa sababu nilimkuta na mchepuko wake ndani humu.
Kilamba.
Na kwa pia nilimkuta na mchepuko ndani, nikamwambia Kendi, mtoe huyo mwanaume aondoke, kwa sababu Tasha akifika hapa utampeleka jela rafiki yangu. Oh, mimi sina, nikamwambia mtoe.
Shemeji, muogope Mungu wewe jamani.
Wewe mbona hujamuogopa Mungu? Mbona hujamuogopa? Kaa kimya wewe. Leo mimi nakuchana live hapa. Mimi mwenyewe akili nusu, leo ndio umeniona shemeji yako nilivyo. Sometime moja yes, sometime moja no, kama zile nati zisizofunga vizuri. Nikamwambia toa mchepuko. Limetoka pande la baba humu. Bomba la baba limetimka nusu kuvunja geti hapa. Ah, unataka. Mimi solo eh?
Kilamba, Kilamba. Yaani ndugu yangu alikuwa anatokea mambo kama afu hutaki hata kuniambia mimi ndugu yako kweli.
Tasha, ningekwambia ungekuja kumuua huyu. Na ukimuua ukaenda jela mimi nakukosa rafiki yangu. Nimejaribu kuficha hisi ndio maana nikaomba msamaha.
Kwa hiyo, yaani wewe ulikuwa unaniomba mimi talaka, ulikuwa unanichukulia poa kwa sababu ulikuwa na wanaume wengine, si ndio?
Amna Tasha kweli tena yaani
Nini? Wewe uhitaji msamaha. Kuanzia muda huu Kendi, naomba uondoke nyumbani kwangu. Ondoka nyumbani kwangu, sina lolote. Kendi.
naondokaje wakati bado mume wangu jamani?
Mama yako vipi? Alafu usitupigie makelele, mwenzio yuko ndani ametulia amepaka waina, utamtia ma stressing. Kwenda!
Kendi, naomba uondoke.
Sasa Tasha mimi naondokaje jamani wakati wewe Tasha mimi najua hujaona, nidanganya bwana.
Wewe nisikilize basi. Kama kusoma hujui hata picha uoni. Oya, ondoka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu, nisitaki kuonyesha upande wangu wa pili.
Jamani mashemeji zangu niteteni jamani, mimi naondokaje jamani?
Oya, toka, toka.
Tasha maliza.